Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumecheza salama na tumemaliza salama na tumeonyesha kwamba spirit yetu nzuri, first half mpaka second half tumecheza vizuri, ila kitu ambacho kilotufanya tuweze tusonge mbele kwamba hatuwezi kucheza home ground. Nadhani home ground kama tungeweza kutumia vizuri, basi sasa hivi sisi tunge qualified, ila tu nadhani kwamba kitu ambacho kilotukosi kwamba home tumeweza kufungwa goli 2-1, na mashindano haya lazima ushinde nyumbani ili uweze qualified. Unajua away kuna mambo mengi sana, ina maana kwamba kama hujashinda nyumbani unapata matatizo, ila tunamshukuru Allah tumemaliza salama na sasa hivi tutajiandaa kwa Confederation.
Na umezungumzia swala la uwanja wa ugenini, unakuwa na mambo mengi sana. Nimeona benchi la ufundi pale mmelalamikia maamuzi ya refari na kocha Nsajigwa ikafika kipindi akatolewa. Hayo ndo mambo labda unawazungumzia.
Ni kweli yapo mambo mengi tu, ila lakini mimi mchezaji siruhusiwi kusema, kazi yangu ni kucheza mpira, ila tu kwamba nawaomba tu wana Yanga Afrika na Tanzania kwa jumla tuweze kucheza uwanja nyumbani. Ukiweza kushinda game kama hii uwanja nyumbani, basi una qualified, kwa sababu away kuna mambo mengi sana na yapo mengi yatatokea, ila tu nadhani sasa hivi tu focus mechi za mashindano ya Confederation ambayo tutajua nani tutapangiwa naye ili tuweze kufanya vizuri. Bado tupo kwenye mashindano.
Na baada ya kutolewa hapa sasa umetamka neno Confederation kwamba kombe la shirikisho, lakini kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara mnalingana point na Simba na mna mechi ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Singida. Bado katika michuano mitatu mnaweza kushiriki. Kwa kikosi unachokiona na nguvu mliokuwa nao wachezaji, bado mnaweza kupambana katika mashindano matatu.
Yanga tuna kikosi kipana sana na umeona kwenye ligi wamecheza wachezaji tofauti na wameweza kushinda, ila kwetu sisi sasa hivi kuangalia ni namna gani ambao mwalimu atatufundisha kwenye mazoezi na kuyasikiliza, ila tu kwetu sisi kwamba sasa hivi tunaangalia mashindano ambayo mbele yetu ya Azam Confederation. Bado tuna mashindano ya Confederation ya hapa sasa hivi tunachoangalia na ligi pia, ila kwetu sisi bado ni changamoto. Nadhani yote ambaye atakapata nafasi atacheza vizuri.
Nikushukuru.